Karibu Lily Anapika. Leo tutatengeneza cupcake za Red Velvet ambazo ni rahisi kutengeneza, ni tamu na nzuri. Kama unavyoona zote zimeiva vizuri mpaka ndani. Kitu cha kwanza utakachofanya ni kuchukua maziwa fresh kikombe kimoja, utaweka kwenye kibakuli, alafu baada ya hapo utachukua vinegar kijiko kimoja kikubwa. Kumbuka kutumia measuring spoon na measuring cups. Kwa hiyo utachukua vinegar utaiweka kwenye maziwa hayo fresh na utachanganya. Huu mchanganyiko unasaidia kuifanya keki iwe moist. Baada ya hapo utapima unga kama ambavyo nilionyesha jana namna ya kupima unga. Utapima unga kikombe kimoja na robo. Alafu utauchekecha vizuri, utaweka kwenye bakuli. Na unga tumia wa kawaida, usitumie PPF. PPF sio unga wa kupikia keki. Kwa baada ya kuweka kuchekecha unga, utachukua cocoa powder na yenyewe utapima vile vile kama ambavyo umepima unga, utapima vijiko vitatu vikubwa na yenyewe utaichekecha. Kumbuka kuchekecha kokoa kwa sababu kama unavyoona kokoa ina kama viguruli guruli vidogo ambavyo usipochekecha hivi vitakuja kufanya keki yako ije kuwa chungu. Kwa hiyo ni vizuri kuichekecha cocoa powder mara zote ambapo unakuwa unapika keki ambayo ina cocoa powder. Kwa hiyo na yenyewe utaichekecha, alafu hivi mpila mpila ambavyo viko juu utavisaga vizuri, na baada ya hapo utaweka baking soda kijiko kimoja cha cocoa powder. Kwa hiyo na yenyewe utaichekecha, alafu hivi mpila mpila ambavyo viko juu utavisaga vizuri, na baada ya hapo utaweka baking soda kijiko kimoja kidogo, na pia utaweka chumvi kijiko kimoja kidogo. Alafu utachukua mwiko au spatula utachanganya unga wako na vitu vyote, kisha utaweka pembeni. Chukua bakuli lingine sasa. Pia utachukua mzani alafu utapima gramu 113 za butter, au kama utatumia Blue Band au kama utatumia Prestige. Mimi nimetumia butter, lakini butter ambayo ina chumvi. Unaweza ukatumia ambayo haina chumvi. Gramu 113 ni sawa na nusu kikombe. Kwa hiyo utaweka bata au siagi ambayo utatumia kwenye bakuli, kisha utapima kikombe kimoja cha sukari kikubwa na utaweka, alafu utachanganya pamoja vizuri ili sukari iweze kuyeyuka. Kwa hiyo utaendelea kuchanganya mchanganyiko wako mpaka sukari itakapoyeyuka, na ukiona sukari imeshayeyuka, utapasua yai pembeni na utaweka kwenye mchanganyiko wako. Na pia usisahau kuweka vanilla. Vanilla utatumia kijiko kimoja kidogo wakati unaendelea kuchanganya. Kwa hiyo utachanganya mchanganyiko wako, na baada ya kuchanganyika yai kuchanganyika vizuri na pamoja na sukari na changanyika vizuri, haitachanganyika vizuri sana, utaweka unga wote ambao umebakia. Utachanganya tena ili na unga ambao umeweka mara ya pili na wenyewe uweze kuchanganyika vizuri. Alafu kama kawaida mimi nilieleza jana, huwa napenda kumalizia na kuchanganya na mashine ya mkono ili kuhakikisha kwamba mchanganyiko wangu wa keki unakuwa mlaini. Kwa hiyo utachanganya kwa spidi ndogo ambayo ni namba 1, kwenye mashine yangu ni namba 1. Changanya kwa muda wa sekunde moja mbili ili kuepuka kuua nguvu ya baking soda.
Baada ya hapo utachukua mchanganyiko wako wa keki. Naona umeshakuwa mlaini, yani hauna tena madonge madonge, au Waswahili wanapenda kusema mabuje, hayapo. Mchanganyiko umekuwa mlaini kama unavyouona. Baada ya hapa sasa ni mwendo wa kuweka hizi cupcake kwenye vikaratasi vyake. Moto wa kupikia hizi cupcake ni 180 na utazipika kwa muda wa dakika 20. Kama oven yako huielewi, ni vyema kuweka dakika 20, alafu baada ya muda huo kabla hujazitoa ukachukua toothpick ukaweka. Kumbuka kuchoma katikati, kwa sababu mara zote keki inaanza kuiva pembeni alafu inakuja kumalizia katikati. Kwa hiyo baada ya kuweka, kabla hujazitoa kwenye oven, kumbuka kuchoma na toothpick. Ikitoka kavu, basi cupcake zako ziko tayari. Na hapa cupcake ziko tayari. Natumaini utapika na utanipa mrejesho.